Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na GSM Mall.
Ah, Nishai.
Niambie kaka.
Safi mambo vipi?
Kama kawaida.
Safi kwema.
Kama kawaida.
Eh bwana, hivi Nishai na swali langu moja hapa.
Niambie.
Hivi Nishai mtu ukiwa single.
Kwanza wewe umetokea wapi? Kumbe ndugu mwandishi.
Ah, ndugu yangu kweli.
Inabidi ile maharage mengi.
Kusoma ujue hata picha uoni.
Au nikose kuona, niambie.
Safi bwana, mimi na swali moja ndugu yangu hapa.
Niambie.
Hivi mtu ukiwa single kwa muda mrefu nini kinatokea kwenye maisha yako?
Ukiwa single, yani ukiwa huna mtu, huna mahusiano, huna mpenzi muda mrefu kama miaka 5, 6, 7 hivi 8.
Ndio. Ndio. Kwa muda mrefu. Yeah.
Ukiwa single kwa muda mrefu huna mpenzi, unajua ifika tu mpaka hata mtu mwanamke akikusalimia kwa mkono hivi, unaona kaka kukumbatia.
Eh. Eh?
Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na Asas.
Mambo vipi?
Kawaida.
Kwema.
Safi kwema.
Naona umetoka chuo ndugu yangu.
Sio chuo, nimetoka kufanya naitaga shopping za inbox.
Ah, nini? Ah, boxer eh?
Hii ni boxer.
Ah.
Lakini sio pikipiki.
Ah, hebu niambie Nishai. Kati hizi zamani ulikuwa unavaa nguo gani watu?
Zamani ilikuwa tunavaa kitu kinaitwa VIP.
Ah, VIP. Hebu sasa Nishai, hebu niambie kati ya VIP na boxer tofauti yake ni nini hapa?
Utofauti mkubwa sana. Tena nawaambia vijana sasa hivi. Enzi zetu sisi unavaa boxer.
Ndio.
Una relax, yani putulu inakuwa imeshikiliwa putulu. Unaona?
Okay.
Zamani ukivaa VIP, kama unatembea kwa ghadhabu, unaikuta yani VIP iko kifuani.
Eh. We.
Yani na kujua kama iko kifuani imepanda juu, unaweza kukuta kama kuna gari imepita la halmashauri.
Ah.
La taka lile. Na wakati huo kama hajakatika kuna uzi umeachia.
Eh. Okay.
Kwa hiyo maana yake sasa unafanya mpaka putulu yenyewe inakuwa kama imeweka kiwiko kwenye dirisha.
Eh?